Jipya la nzige limeonekana hivi karibuni katika kaunti ya Nakuru nchini Kenya, huku maafisa wa serikali katika maeneo mengine kama vile kaskazini mashariki mwa nchi hiyo wakielezea wasiwasi juu ya wingi wa nzige katika sehemu hizo. Uvamizi huo mpya huenda ukasababisha hasara kubwa zaidi na tishio kubwa kwa usalama wa chakula. Na mikakati iliyowekwa ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa korona kote barani Afrika imepunguza utangamano baina ya watu na hivyo basi pia ikapunguza shughuli za unyunyiziaji dhidi ya nzige hao. Kulingana na wanaharakati wa kutetea mazingira, kuna faida zinazotokana na hili. Wana wasiwasi kwamba unyunyiziaji wa dawa kutoka angani huenda unahatarisha pia maisha ya nyuki na vipepeo ambao ni muhimu kwa uchavushaji wa mimea pamoja na wanyama na ndege, kama anavyoeleza mwanaharakati wa mazingira Herman Bigam.
The locusts are very voracious.
Nzige ni waharibifu mno, lakini pia kihistoria wanajulikana kwamba hawawezi kugusa mwarobaini, na iwapo watagusa watakufa haraka kwa sababu wataacha kula na wataacha kuzaana. Kwa kudhibiti nzige, hatua muhimu ni kuwafanya waache kuzaana, kwa sababu misimu yao ya kuzaana huenda haraka mno. Wakifikia kiwango cha tano cha maisha yao, hawa wanapaa kwa wingi, na kwa hivyo ni muhimu kusitisha kuzaana kwao.
Sasa baadhi ya wanamazingira wanaunga mkono matumizi ya kile wanachokiita dawa mbadala ya kiasili dhidi ya nzige. Bigam anapendekeza kutumia majani na maganda ya mwarobaini ambayo yanajulikana kwa kuwafukuza nzige. Ni mti unaomea hapa na tayari unatumiwa na wakulima kama vile Philip Kamunya.
Hii kitu mwanzo nilianza kuitumia kwa pamba. Ilikuja pamba, nasemekana ukipanda eka moja upate 1200 kg. Na kulingana vile sasa wakati watu ambao wakishapanda eka moja, mtu ambaye anakwenda zaidi anapata 300 kg, 400. Mimi nilikuja nikajaribu 1 eka watu wakipata 300 kgs, nikapata 700 kg, ambayo hiyo ilikuwa ni rekodi.
Watu wanazidi kufahamu juu ya faida za kilimo kisichotumia kemikali na wasiwasi juu ya mabaki ya chembechembe za kemikali kwenye mazao. Kwa hivyo mwarobaini unatazamwa kwa makini kama suluhisho mbadala. Utafiti kuhusu mwarobaini umefanywa na wataalam kutoka Brazil, Misri na India na kuchapishwa kwenye majarida ya kisayansi. Wamegundua kwamba mwarobaini hudumaza ukuaji wa wadudu na kupunguza uwezo wao wa kuzaana kwa wingi. Wanamazingira hapa wanasema matumizi ya mwarobaini yana faida hata zaidi kwa sababu kemikali za kawaida zimeanza kushindwa nguvu na baadhi ya wadudu.
So neem kills over 350 insects that are
Kwa hivyo mwarobaini unaua zaidi ya wadudu 350 ambao ni hatari kwa mimea. Hauna sumu na ni salama kabisa kwa binadamu na wadudu kama nyuki na vipepeo. Hawaathiriwi kwa vyovyote na mwarobaini, lakini wakati huo huo mti huo una nguvu za kutosha.
Lakini wazo hilo linapingwa na Hamisi Williams, naibu mwakilishi wa shirika la chakula duniani FAO. Kulingana na Williams, vipimo vya kutosha vimefanyiwa kemikali za kawaida na hivyo basi zinaweza kutumiwa katika kuangamiza nzige wa jangwani.
There are those pesticides that are approved to be used for desert locust control.
Kuna kemikali ambazo zimeidhinishwa kutumika dhidi ya nzige wa jangwani. Zinaidhinishwa baada ya kufanyiwa majaribio na utafiti mbalimbali unaohitajika, na kila mtu anakubali kwamba zinaweza kutumika. Isipokuwa unapozitumia, hata kama tunasema ni salama, kuna maelezo kuhusu tahadhari za kuzingatia. La kwanza ni kwamba unyunyuziaji ni lazima ufanywe na watu waliopokea mafunzo, na ndiyo sababu tunatilia maanani zaidi mafunzo kwa watu wanaofanya kazi hiyo.
Wataalamu wanaonya kwamba mlipuko huo huenda ukaongeza athari kwa mamilioni ya watu ambao tayari walikuwa wanakabiliana na athari za nzige katika kanda hiyo.